أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ربنا أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك راهبين، إليك مخبتين. رب تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Ndugu zangu Waislamu wa hapa Duga Maforoni na kutoka sehemu nyinginezo katika vitongoji vya Duga na vijiji katika wilaya hii ya Mkinga, tunawataarifu tena kwamba tunaendelea na muhadhara wetu tuliouanza mara baada ya salati dhuhuri mpaka kufikia salati al-asr. Kwa hiyo baada ya sala tumeshaswali na sasa tunaendelea tena na muhadhara wetu katika sehemu yake nyingine. Nilitangulia kutoa maelezo kabla ya kuingia katika nukta za msingi. Nilisema suala la imani ni suala kubwa sana, si suala la kumfanyia ushabiki, bali ni suala ambalo linahitaji umakini mkubwa sana na kumwomba Allah tawfik. Imani si jambo la kuchezea. Wenzetu walikuwa tayari kutoa roho zao na mali zao, kuihama miji yao na kukiacha kila kilichokuwa ghali kwa wao kwa ajili ya imani, na faida yake imeonekana hapa duniani, na bila shaka kwa ushuhuda wa kauli za Allah subhanahu wa ta'ala, hata huko akhira faida yao itakwenda kuionekana. Tunatakiwa tuwe makini na tujitahidi tuende na tupite zile njia walizopita wao. Tusilichukulie suala la kiitikadi na imani ni kama suala la ushabiki wa mpira au ushabiki wa vyama vya siasa na mengineyo katika mambo ya kidunia. Tusichukulie namna hiyo. Tusichukulie ushabiki, Tunatakiwa tuwe makini katika imani zetu. Pia nilitangulia kusema kwamba unapojiwa na jambo, mtu amekujia na jambo tofauti na vile ulivyozoea, usiwe na papara. Baada ya kulisikia jambo lile, tuliza akili yako, upime yale unayoambiwa. Lakini kwa sababu yapo baadhi ya mambo ambayo akili yako inaweza moja kwa moja ikafahamu ubatili wake kwamba hili batil, si jambo la Kiislamu, ukalikataa kwa kuwa akili yako ina uwezo wa kufikiria hilo. Lakini pia si kila jambo ambalo unaweza ukalifikiria kwa akili yako tu ukalikataa, bali unahitaji kusaili, kuuliza, kuwauliza wanaojua, waliokuzidi katika maarifa, wakupe mwongozo kwa hoja na si kwa matashi ya nafsi zao. Imani inahitaji ukweli, utulivu, umakini na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe taufik. Miji yetu imevamiwa na fikra za Ushia. Mashia wao wenyewe wanakuambia sisi ni wa zamani katika Afrika Mashariki na sehemu mbalimbali, si watu wageni. Kwa hiyo hakuna jipya, sisi tumo humu siku nyingi. Tuambie ni kweli, haya msemayo ni kweli kabisa, lakini Ushia kama Ushia kwa hapo zamani mnazozungumza nyinyi, ulikuwa dini au ni madhehebu inaonekana ni ya watu wa kabila fulani, haijaingia katika kwa makabila mengine. Ilikuwa ni vigumu kumuona Mdigo Shia, Msambaa Shia, Mzigua Shia, Mbondei Shia, ni ngumu sana ilikuwa. Mashia wenyewe walikuwa wanajulikana ni watu wa sampuli gani. Sasa hili watu wakawa wameridhika nalo kwamba wenyewe Wahindi ndio dini yao wenyewe Wahindi, sisi hatujui hili wala lile, twashughulika na mambo yetu. Sasa leo tunaona Wahindi wamekuwa Wazaramu na Mashia pia wamekuwa Wazaramu, wamekuwa Wadigo, Wasegeju na makabila mengine, na watu wanabadilika. Sasa kuna haki ya kuhoji wewe unapobadilika kutoka hapa kwenda pale. Kama ni klabu za mpira, badilika tu. Kama ukiwa mwenyewe umechukizwa na uongozi wa Yanga, ukaona kwamba Yanga mimi siitaki tena, basi nenda zangu Simba, kuna mtu atakuja kufuata kukuuliza? Ni hao mashabiki zako, mbona umehama bwana? Kafungwa sana bwana, mimi nikaona nihame bwana. Kwa hiyo haya mambo ambayo ni ya kilimwengu, tena mengine alahu. Lakini jambo la dini, unapotoka mahali pamoja, kila unapopiga hatua unatakana uhesabu hatua yako na ujitazame umesimama wapi, kwa hoja ipi na kwa dalili ipi. Mabadiliko ni lazima kwa watu, lakini yawe mabadiliko ya hoja, si mabadiliko ya kushabikia au kutanguliza baadhi ya vitu fulani, upenzi, tamaa na vinginevyo. La, unatakiwa uliangalie suala hili kwa umakini sana. Sasa nimesema muhadhara wangu leo mimi nimekuja kuuliza maswali, maswali ambayo mimi nina majibu nayo tayari. Sikuja kuuliza kwa ajili ya kujifunza, pamoja na kwamba mlango wa kujifunza haujafungwa kwangu, lakini nauliza maswali yangu na waulizia ndugu zangu Wasiofahamu, na pengine kwa kuuliza kwangu wakapata faida na wao. Na hili lipo pia katika Uislamu. Ukisoma hadithi ya Jibrili iko wazi. Kwa hiyo na mimi nauliza ili na nyinyi mfungukiwe na maswali kama hayo. Ni mamoja, umeshaingia katika huo ushia, uko ndani kabisa katikati, bado una nafasi ya kujiuliza, au ndio umeigusa sasa duara wataka kuingia, uko katika duara wagusa mara umo, tuqaddimu rijlan wa tuakhiru ukhra, mguu mmoja ndani mmoja nje, bado uko kimtego mtego. Pia una haki ya kuuliza, hata kwa wale walioko nje ambao tayari washatiliwa mashaka na wakababaishwa katika baadhi ya mambo, wana haki ya kuuliza. Na wale ambao tayari washakita wenyewe, wasema mimi ni hapa hapa, nyeupe ni hapa, nyeusi ni hapa, siendi ng'o, pia wana haki ya kuuliza. Lazima mtu ajijenge katika maarifa na uwezo wa kuuliza maswali. Lakini kwa kuwa maarifa hayatoshi, yanahitaji na taaluma. Kwa hiyo sisi tunatoa maswali ya kielimu sasa, maswali yasiyo na majibu. Na mimi nakuthibitishieni kwamba maswali haya hayana majibu. Na mkitaka kuhakikisha hilo, subirini baada ya muhadhara huu. Haya maneno yote ninayoyazungumza mimi nimetoa sharti kwamba yajibiwe, na kujibiwa kwenyewe sitaki mtu ajifungie nyumbani kwake wala ajifungie msikitini au azungumze mimi sipo. Nataka kujibiwa maswali haya ima leo sasa hivi au kesho au baada ya wiki au baada ya mwezi, vyovyote watakavyojiandaa wenye kujibu, lakini waje wajibu mimi nikiwepo, kwa maana ya kwamba tufanye mjadala wa kielimu. Waje wavikane vitabu vyao mbele yetu kwamba hivi si vyetu watusingizia, na sisi tuwathibitishie kwamba hivi ni vyenu. Waje yakane maandishi yao na maandishi maulamaa wao mbele yetu, na yale ambayo tunawanukulia kwa uongo waje watusute. Wewe si ulisema hivi, wewe mbona hili haliko? Muongo mkubwa, tuonyeshe wapi? Sitakuwa ni izara hiyo jamaa, na jasutu hapa na tahayari, si ushindi kwao tena, na zawadi ya kidole nda wakikata. Hili nimelizungumza, niko tayari hata kwa sasa hivi. Na wasipoweza kujibu, Allah anasema fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, wasipokuitikia hao jua kwamba wao wanafuata hawa za nafsi zao. Ha? Wasipokuitikia katika hilo, fahamu wanafuata matamanio ya nafsi zao. Kwa hiyo wasipolijibu hili, ukaona wanajifungia na waanza kuzungumza, fulani kaja katutukana, nene, ujue tayari kashapigwa huyo, hana cha kusema. Kwa hiyo ni maneno sasa mengi ili apotoshe ukweli. Lakini mkitaka ukweli, watu wa Duga, waambieni hivi, yule bwana yuko tayari siku yoyote kwa ajili ya mjadala. Mfahamisheni tu kwamba tukutaka wewe Jumapili ijayo uje na vitabu vyako ututhibitishie sisi tukiwepo kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili katika madhehebu yetu, njoo ututhibitishie. Mimi nitakuja. Si kwa maana nitakuja sasa hivi siko tayari, sasa hivi pia niko tayari. Kama wapo waambieni mimi niko tayari. Nathibitisha ubatili na ubaya wa madhehebu hii ambayo wao wanaivisha vazi la Ahlul Bait, lakini ukipeleka mkono hakuna Ahlul Bait, utamkuta Abdullah ibn Saba ametuna hivi akutazama, Yahudi. Lile mpazia tu limewekwa Ahlul Bait, tangazo. Na ushahidi ni haya maneno nilitangulia kuyasema.
Sizungumzi kwa uchochezi na chuki. Na ili niwe muongo niweke sawa katika haya ninayozungumza, nasoma kutoka ndani ya vitabu vyenu. Sasa narudi kwenye nukta ya msingi. Tuliishia kwa Myahudi Abdullah bin Saba. Ripoti tunaelezewa na mwana wa chuoni Muhammad Baqir Al-Majlisi katika Biharul Anwari Aljami'atu lidurari akhbari al-a'immati al-athhar kwenye juzuu 25 ukurasa wa 478 mpaka 479 anatuelezea kiumbe kimoja kinaitwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Anasema huyu bwana alikuwa ni Myahudi. Kwa hiyo swali nawaulizeni, yupo hayupo? Huyu asema hivi, Abdullah ibn Saba alikuwa ni Myahudi. Sasa ni mtu, ni kiumbe kilikuwepo au ni hewa? Maana hewa pia iko. Sasa alikuwa Myahudi, akasilimu, akadhihirisha mapenzi kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Alipokuwa katika Uyahudi alikuwa akisema Joshua mwana wa Nuni, Akisema huu Joshua kuhusu Joshua mwana wa Nuni, maneno ya kupetuka mipaka. Joshua alikuwa ni wasii wa Musa. Anasema hivi, maneno hayo hayo aliyokuwa akiyasema wakati wa Uyahudi wake kuhusu Joshua ndiyo yale yale aliyokuja kuyasema kuhusu Ali bin Abi Talib. Na yeye ndiye mtu wa kwanza kutangaza ulazima wa kauli ya ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib. Hapa mimi nina swali, Waislamu walikuwa wapi? Si mnasema kuna hadithi ya Ghadir Khum iliyomsimika ukhalifa Ali bin Abi Talib, hawakuiona mpaka awe wa kwanza huyu? Si kuna hadithi ya Kisa, si kuna hadithi ya Manzila, kuna hadithu dar yawm al-indhar, kuna hadithi ya raziyat yawm al-khamis, wama adraka ma raziyat yawm al-khamis, kuna aya ya mubahala, kuna aya ya wilaya, kuna aya ya tabligh, kuna aya ya mawadda. Zote zinazitaja. Ziko wapi kwa watu, kwa Waislamu, mpaka ajitokeze Yahudi awaambie Waislamu amkeni? Iko hadithi pale ya Ghadir Khum. Hadithi ya Ghadir Khum tunaweza tukaizungumza wiki nzima na zaidi, kuanzia uchambuzi wa habari yake mpaka mwisho wake. Na ukiambiwa utasema ha, kama vile wale jamaa zetu ukiwafungulia soma Mathayo ngapi ngapi, ha, ashangaa vipi hapa? Sasa ndio hawa, mbona mambo yako hivi kwa kinyume nyume? Nikupeni mfano. Hawa jamaa wanapozungumza maneno wanasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofika Ghadir Khum, hapo Ghadir Khum, kwa sababu ndiyo njia panda kabla Waislamu hawajatawanyika. Kwa hiyo kwa sababu ni njia panda, ili watu kabla hawajatawanyika, akaja Jibrili akamteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya hii, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Wanaita ayatu tabligh. Jibrili alikuja na aya hii wanaposema, na si kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita watu walio nyuma njoni, walio mbele rudini, wale waliosimama jua kali la waka, akawekewa matandiko ya ngamia pale, akafanywa mimbari, pakasafishwa pale kwenye miti, palikuwa pana miba ikawekwa safi, jua la waka, wengine wameweka ngozi chini wakijizuia na jua kali, wengine wamejiziba vitu gani. Mtume akasimama pale akashuhudia kwa Allah, akamsifu, akawauliza, je, mimi si mbora kwenu nyinyi kuliko nafsi zenu? Akasema bala ya Rasulullah. Akasema Mtume, man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu Wakhdhul man khadhalahu, mpaka mwisho wake unaongeza ongeza maneno kule mwisho. Baada ya kumalizika mimbari ile, akaja Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, anasema bakhim bakhin ya ibn Abi Talib asbahta al-yawma maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina. Salawat. Alafu anasema hivi, Allahumma salli ala Muhammad. Tayari goli mbili tayari ishafungwa. Mimi na swali moja tu. Swali langu ni moja tu. Ukisema pale Ghadir Khum njia ya panda, nitakuuliza njia ya panda ya kwenda nchi gani? Hili ni swali la msingi kihistoria na kijiografia. Tuangalie Ghadir Khum ni njia ya panda. Mimi nimeandika kitabu chaitwa Nadharia ya Ukhalifa kutoka ndani ya vitabu vya Shia Ithna Asharia. Nimelazimika kuchora ramani hizi mbili za kuonyesha Ghadir Khum iliko. Ghadir Khum ni sehemu ambayo sasa hivi pana miqati inaitwa Rabigh Juhfa. Nenda mbali, ilikuwa sio mada yangu hiyo. Wanasema pale ndio njia ya kutawanyika. Tena nimekuja na kitabu hapa, Tijani anazungumza maneno haya. Kiwapi kile? Anawadanganya watu. Alafu na wale vijana kwa sababu hawahakiki mambo na wasema hivyo hivyo kama alivyosema Tijani. Hii kitabu chaitwa Liakuna ma'as Sadiqin. Sikumbuki ni ukurasa wangapi, lakini nimeweka alama. Nimepata 50. Kazungumza maneno kama haya. Anasema hivi, wa qawluhu lahum li Ali la alqakum ba'da amikum hadha wa yushiku an ya'ti rasul rabbi an ya'ti rasul rabbi wa ud'a fa ujib wa hum sayaftariquna ba'da hadha al-mawqif ar-rahib lil'audati ila diyarihim ولعلهم لا تتاح لهم فرصة اللقاء مرة أخرى بهذا العدد الكبير. وغدير خم هو مفترق الطرقات، فلا يمكن لمحمد صلى الله عليه وسلم أن يفوت هذه الفرصة بأي حال من الأحوال. Hapa nitakuthibitisha kwamba Tijani naye anasema hivi, hapo Ghadir Khum ndio njia ya panda zinapotawanyika njia. Kwa hiyo anayekwenda Shamu enda zake Shamu, anayekwenda zake Misri Misri, anayekwenda zake Iraki, anayekwenda zake Madina, anayekwenda wapi, hapo ndio njia panda. Si maneno ya kweli, si maneno ya kweli. Nitakupeni ushahidi tu wa vitu kadhaa. Njia pale Ghadir Khum ni zaidi ya kilomita 100 kutoka Makka, zaidi, nimesahau tu ni kilomita 100 na ngapi, lakini ni zaidi ya kilomita 100 kutoka Makka. Mnanielewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Hajjatul Wadaa, kabla ya kuja katika Hajjatul Wadaa mwaka wa 9, alimtuma Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu aende aongoze msafara wa mahujaji wa Kiislamu watakaobeba ujumbe kwa watu wa miji kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atahiji mwaka ujao na nyinyi mje hija. Tangazo lilikuwa. Abu Bakari akawa ni kiongozi wa Waislamu katika ibada ya hija ya mwaka wa 9. Na baadaye akaja Ali bin Abi Talib akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aende akaisome Surat Bara, Surat Tauba. Kwa hiyo alipokuja akamkuta Abu Bakari yuko njiani na Mtume sallallahu alaihi wasallam anani Abu Bakari, Ali bin Abi Talib akamwelezea Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu makusudio ya msafara wake kwamba mimi nimetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam nije nisome Surat Bara Makka, kwa sababu mimi ni ibn ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Waarabu hawakubali ujumbe ufikishwe na mtu kando. Kwa hiyo amemwambia umekuja kama amiri au wewe mfuasi? Akasema mimi ni mfuasi, lakini masala ya kufikisha Surat Bara mimi nitafikisha. Tayib. Kwa hiyo likatangazwa swala lile, Waislamu wengi wa vijijini na mijini katika miji mbalimbali kutoka Taif, wakati huo kulikuwa na Waislamu kabila la Thaqif, kutoka Yemen kabila la Ghifari, Dausi na Ash'ari na wengineo katika makabila hayo walikuja.
Kutoka Madina na baadhi ya maeneo katika Iraq walikuja. Lakini wakati huo hakuna Muislamu hata mmoja kutoka Syria. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, bado ilikuwa hakuja kuwa na Waislamu kutoka wapi? Kutoka Sham. Hakukuwa na Waislamu kutoka Misri. Uislamu Misri ulifika katika zama za nani? Za Uthman radhiyallahu anhu. Tunaelewana? Sasa hebu tazama namna wanavyodanganya watu. Wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika njia ya panda ndio akaletewa ujumbe huu ili watu kabla ya kutawanyika huo ujumbe ushafika. Maana yake ni kama vile wewe watoka hapa, labda Hajjatul Wadaa imefanyika Horohoro, ndio Maka mathalani ilipo. Mnaelewa? Kuna watu wamekuja kutoka Lunga Lunga kuja kwenye Hijjatul Wadaa. Watu wamekuja kutoka Vanga, wengine wamekuja kutoka Tanga, wamekuja huku. Wewe watokea Segera au pengine watokea Dar es Salaam. Hajjatul Wadaa yaisha, wafunga safari wenda zako Segera, wazungumza maneno hayo. Simeelewa? Mnaona kama hamjaelewa. Mmeelewaje? Mbona mimi naona kama watoka huku kote huku. Kuna watu, maanake kuna watu wa Yemen. Yemen ni kusini. Mmenielewa? Taif ni kusini. Kuna watu wamekuja kutoka pale pale Maka, kutoka kwa majumba yao wamekuja kwenye Hajjatul Wadaa. Si mmenielewa hapo? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama atoka pale Makka pale, aenda zake kaskazini, atoka huku Horohoro, huyo aelekea Shikanjia za Kimtimbwani, huyo kaingia Tanga mjini, afika Chalinze, afika Segera, asimama anza kuhutubia watu utume nini, ukhalifa. Alafu useme hapa ndio njia ya panda. Wakati huo njia ya panda hiyo unayozungumza Korogwe hakuna Muislamu hata mmoja. Waliotoka huko Dar es Salaam au Chalinze, Waislamu ni wale waliokuja na wewe kutoka Madina tu. Kutoka Andeni hakuna hata mmoja. Wale Waislamu wa huku Lunga Lunga, wapi Mombasa, Vanga, hapa Duga, wote wameshawaacha huko. Yawa njia ya panda ya vipi? Mwelewe? Mwelewe ili ujumbe usije. Sasa kuna idadi kubwa ya Waislamu waliosilimu mwaka wa Fathu Makka, walikuwepo pale Makka, ujumbe hawakuupata. Watu wa Taif ujumbe hawakuupata. Watu wa Yemen, kuna kundi lilikuja kutoka Yemen na Ali bin Abi Talib, kisha kuna kundi jingine likaja na Khalid bin Walid na Buraida, ujumbe hawakuupata. Mtume alikuwa na watu wake wa Madina tu, wale kwenda zake Iraq, kwenda zao Iraq, hao wao walipita njia yao kwenda Iraq, kwa sababu Juhfa si njia ya panda kwenda Iraq. Sasa wanasema hapa ndiyo njia panda. Mimi siwaelewi njia panda kwenda wapi? Ndio maana nikasema hii hadithi ya Ghadir Khum peke yake ina maelezo marefu, kwa sababu Al-Amin an-Najafi ameandika kitabu chake Al-Ghadir kwenye juzuu 11, niko nacho mimi. Kajaza uongo chungu nzima. Sasa Waislamu hao wote hawakuzikumbuka hizi hadithi mpaka Yahudi huyu. Yahudi ilikuwa apenda sana Uislamu, na akaanza kuwasubu na kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawakufurisha. Kwa hiyo swali langu la kwanza lilikuwa hapo, na la pili lazilikana hapo hapo tena. Je, kuwatukana masahaba, maana mtu anapomtaja maovu yake na ubaya wake na ubaya wake kautaja mbele za watu ili kumdharaulisha, umemtukana. Umemtukana. Wewe utakapokuwa utakuwa umemtukana, umemkashifu. Je, hiyo ndiyo sera ya Ali bin Abi Talib au ndiyo sera aliyosisa Abdullah bin Saba? Niambieni, nabiuni biilmin in kuntum sadiqin. Ni sera ya nani? Ali bin Abi Talib tumemsoma hapa, asema laqad raaitu ashaba Muhammadin fama ara ahadan yushbihuhum minkum.
Kisha kaeleza wasifu wao. Lakini Abdullah ibn Saba adhhara albara'ata min a'daihi wa kashafa mukhalifihi wa akfarahum. Kwa hiyo tunaona kwamba hii ni naz'a as-sabaiya, hiki ni kizizi cha kisabai, na mzizi huu wameurithi wanawachuoni wa Shia ndani ya vitabu vyao. Ndio maana nikasema panazalikana swali hapa, wataka uthibitisho kwamba wao wanawakufurisha masahaba, na waletee uthibitisho huo. Mtu asije akasema sisi, mimi sizungumzi wewe mshia, wewe mdigo ulivamia, ulidandia, ulijua gari latokea wapi. Nazungumza wale mashia wenyewe wenye vitabu vyao, si wewe. Sije kusema ukajitia ufundi, sisi wenyewe hata wala hatumkufurishi. Si wewe, wewe umedandia basi la watu. Hili ni gari la watu, chombo cha watu chenda hiki, wewe umedandia. Wenyewe wasemaje? Hawa ni wanawachuoni wakubwa. Wenzako akiandikwa hapa andikwa As-Sayyid Ni'matullah al-Jazairi, aitwa Sayyid bwana sharifu huyu wa Kishia. Taba Allahu taba tharahu wa ja'ala al-jannata mathwahu. Katika vitabu vilivyojaa kashfa na matusi na uongo na kufuru, hiki ni kimojawapo. Kama kuna vitabu 10 vya Kishia na hiki kimo katika top 10. Sio chukua namba ngapi, lakini kimo. Na katika vitabu nilivyovisoma, huyu bwana ni fedhuli kupita kiasi dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana ujasiri wa hali ya juu. Amezungumza maneno ya ukafiri ambayo wewe huwezi, moyo wako hauwezi kuhimili. Sasa msikilize anapowazungumza masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika juzu ya kwanza ukurasa wa 81 alikuwa anazungumzia kadhia na mushkeli ambao umewapata mashia kuhusu Uthman radhiallahu anhu. Anasema sisi tunasema huyu Uthman alikuwa kafiri, lakini mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha binti zake huyu? Mushkeli umewapata wao. Mnanielewa? Sasa yeye anategua kitendawili hiki. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amuozeshe watoto wake, awaozeshe watoto wake wawili, binti zake wawili, Ruqayya na Umm Kulthum? Kwa nini awaozeshe Uthman ibn Affan al-Umawi radhiyallahu anhu? Kwa nini amwozeshe binti yake au watoto wake? Huyu si kafiri huyu? Kwa hiyo huyu bwana akawa anajibu. Katika majibu aliyosema, mmoja katika majawabu aliyotoa sema kwamba huyu Ruqayya na Umm Kulthum na Zainab hawa si watoto wa kuwazaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si watoto wake. Kuna kauli hiyo katika madhehebu ya Shia kwamba hawa si katika watoto wake. Haya ameyataja kwenye kitabu hiki. Hawa wana baba yao hawa, ili mradi tu basi wasiwe na fadhila. Allahu musta'an. Hawa ni watoto wa Khadija, Mtume aliwakuta tu kwa Khadija akaishi naye, kwa hiyo akawa amewalea, kwa hiyo ndio maana akawaozesha. Akili chafu hii. Wewe una mke, mke wako ana watoto, baba yao kama yuko hai au amekufa, lakini wewe ndio wawalea watoto wale, watoto wa mkeo. Atokea mume baradhuli kweli kweli, mwizi, kibaka, kwa sababu si mwanao wewe wa kumzaa, wamwozesha eh? Akili ya vipi hiyo? Huku ni kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tumieni akili, faatabiru ya ulil absar, kwa sababu si watoto wako tu wa kuwazaa, kwa hiyo unaweza kuozesha. Akili hii alipoona kwamba si nzuri, akaruka akasema inawezekana hawa ni watoto wake eh? Lakini ikhtilafu hii haina athar. Lakini Uthmani asema li anna Uthmana fi zamani an-nabi sallallahu alayhi wasallam qad kana mimman adhhara al-islam wa abtana an-nifaq. Huyo Uthmani katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni katika wale waliodhihirisha Uislamu na wakaficha unafiki.
Wa huwa sallallahu alaihi wasallam qad kana mukallafan bidhawahiri alawamiri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekalifishwa kutenda mambo kwa dhahiri ya vitendo. Kwa hiyo akamchukulia dhahiri yake, huyu ili ni jinafiki, lakini nampa hivyo hivyo, akamuozesha hivyo hivyo. Tumeelewana? Akaendelea sasa, mimi sitaki hapo. Akasema fa inna aghlaba as-sahaba kanu ala nifaqi, masahaba wengi walikuwa kwenye unafiki. Mpo? Lakin kanat naru nifaqihim kaminatan fi zamani, lakini ule moto wa unafiki wao ulikuwa umejificha katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam unafiki wa hawa maswahaba ulikuwa umejificha, yani kwa maana lugha nyingine wameficha makucha yao katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma intaqala ila jiwari rabbi, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, alipohama kwenda kwa Mola wake, barazat naru nifaqihim liwasiyihi waraja'u alqahqara, wakaudhihirisha ule moto au ukadhihiri moto wa unafiki wao kumdhihirishia wasii wake, wakarudi nyuma visigino vyao kinyume nyume. Walidha qala alayhi salam irtadda an-nasu kulluhum ba'da an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, waliritadi watu wote baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa arba'atun, isipokuwa watu wanne tu. Mimi nasoma maneno kwenye hiki kitabu, kama Shia yuko aseme si haya maneno si kweli, si yetu, atuambie. Asema watu wote waliritadi baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ila watu wanne. Kina nani hao? Labda utasikia Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, pengine ni hao makhalifa wanne. Wote huwapati. Anasema Salman, mtu wa kwanza ni Salman, ndiye aliyebakia katika mstari wa sawasawa, wa Abu Dharr, na Abu Dharr Jundub bin Junada, wal Miqdad, na Miqdad, wa Ammar, na Ammar bin Yasir. Hawa watu wanne pekee ndio waliobaki. Asema hivi kwa ujeuri, wa hadha mimma la ishkala fihi, na hili ni katika mambo ambayo hayana utata ndani yake. Masala ya kuwa maswahaba wote waliritadi wakarudi kwenye ukafiri wakabaki watu wanne peke yao ni jambo halina utata kwa Mashia. Sasa wewe ukijitia kwamba sisi tuseme hivyo, wewe nani? Sasa mimi nina wasiwasi, siwaoni baadhi ya udhama, siwaoni watu wakubwa hapa, na waona hawa wanne tu. Katika riwaya nyingine wasema saba, lakini hapa Ni'matullah al-Jazairi asema wanne. Hii ni takfir, ni kuivunja. Sasa huu ndio usabaia, huu ndio unaoitwa usabaia, ushia usabaia. Wenyewe wajiita kwa mashia ahlul bait, hawa shia wa Abdullah ibn Saba. Huyu bwana anaendelea sema, wa innama al-ishkalu, mushkeli wa kikweli kweli, huyu tutangulia kuwa si mushkeli, mushkeli wa kisawasawa ambao unatuumiza vichwa sisi, fi tazwiji Ali sallallahu alayhi salam Umm Kulthum, au fi tazwiji Ali Umm Kulthum li Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Ni kitendo cha Ali bin Abi Talib kumuozesha Umar binti yake Umm Kulthum. Hapa sisi tunaumia vichwa sana. Na pia nakuulizeni swali hapa, litakuja swali lake. Kuna kipengele nitakitaja hapa alafu swali litakuja. Ali bin Abi Talib amezaa na Fatima tu bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam watoto wanne. Alizaliwa Hasan, na mwaka unaofuatia akazaliwa Hussein, alafu akazaliwa Zainab, na akazaliwa na Umm Kulthum, wake wawili, waume wawili. Mke mmoja katika watoto wa Ali aliyezaa na Fatima mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Umm Kulthum. Umm Kulthum baba yake kwa ridhaa yake amemwozesha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ishara ya nini hiyo? Uadui au mapenzi? Wachukua faldhata kabidik, kipande cha ini lako wampa mtu, mwanangu huyu nakupa. Ishara ya upendo, ishara ya kumwamini mtu, unathika naye kwamba huyu atamtunza binti yangu, huyu ni mtu mwenye maarifa, mwenye dini na akhlaqi, kama Mtume swalla salam anavyotuambia, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Akikujieni mtu mnamridhia dini yake, tabia yake, muozesheni. Msipofanya hivyo itazuka fitna katika ardhi na ufisadi mkubwa. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alipojiliwa na Umar ibn al-Khattab, namtaka binti yako Umm Kulthum, hakusita. Ishara ya nini? Dini na khuluq. Sasa ukisikia kinyume chake ni usabaia huo. Hivi ni vita vya Abdullah bin Saba Myahudi. Sasa hawa waliathirika na Myahudi huyu, wasema hivi, jambo linatupa mushkeli sisi ni kitendo cha Ali bin Abi Talib kumwozesha Umm Kulthum Umar ibn Khattabi wakta takhallufihi, wakati wa ukhalifa wake, liannahu qad dhaharat minhu almanakiru, kwa sababu imedhihiri kwake yeye mambo mengi ya munkari. Wartadda ani dini, na huyu Umar alikuwa kasharitadi kutoka kwenye Uislamu, irtidadan a'zam min kulli man irtadda, tena kuritadi kukubwa ambako ni kukubwa zaidi kuliko yoyote aliyertadi. Yani kama kuna watu walioritadi basi kiboko yao ni Umar. La hawla wala quwwata illa billah. Wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahu almusta'an. Sasa anaendelea, sikizeni maneno haya. Anasema hatta innahu qad waradat fi riwayati alkhassa, mpaka ni kwamba imefikia, imepokelewa katika riwaya za Mashia, kwa sababu wao wenyewe wanajiita al-khassa. Shia wanapojitaja wanajiita al-khassa, wakiwataja Ahlus Sunna na wengine wasema al-amma, wapumbavu wale wajinga watu wengine, wao wanajiita khassa. Sasa anasema imepokelewa katika riwaya za Shia anna shaitana yughallu bi 70 ghillan, shetani atakwenda kupigwa minyororo 70 min hadidi jahannam, katika vyuma vya motoni, moto wa jahannam. Shetani ibilisi huko akhira atafungwa minyororo 70 na vyuma vyake, vyuma vya minyororo hiyo ni nini? Ni vyuma vya motoni. Wayusaqu ila almahshar, kisha atapelekwa mpaka kwenye uwanja wa hisabu, uwanja wa kiyama. Shetani anaburutwa, anapelekwa. Fayanzuru wayara rajulan amamahu taquduhu malaikatu aladhab, shetani lakini atatazama mbele yake, atamuona mtu mbele yake kuna malaika wa adhabu wanamburuta. Wa fi unuqihi 120 ghillan min aghlali jahannam, na kwenye shingo yake kuna minyororo 120. Kamzidi ibilisi shetani minyororo mingapi? 50. Shetani atakuwa na minyororo 70, lakini hicho kiumbe kilicho mbele ya shetani kina minyororo 120. Fayadnu shaitanu ilayhi, shetani atamkurubia, atakwenda kwake. Wayaqulu ma fa'ala ash-shaqiyu hatta zada alayya fi al-'adhabi wa ana aghwaytu al-khalqa wa awradtuhum mawarid al-halak. Amefanya nini muovu huyu mpaka ikamshukia akanizidi mimi adhabu, na hali ya kuwa mimi nimewapoteza viumbe wote nikawaingiza kwenye maangamivu. Mnadhani huyo ni nani? Firauna, Haman, Qarun, nani mnamfikiria? Asema fayaqulu Umaru lishaitani, Umar atasema kumwambia shaitani, ma faaltu shay'an, mimi sijafanya kitu. Yani kama vile wanionea tu hawa. Ma faaltu shay'an, mimi mwenyewe sijafanya kitu, siwa inni ghasabtu khilafata Ali bin Abi Talib, isipokuwa mimi niliunyakua tu ukhalifa wa Ali bin Abi Talib, ndio yote haya unayoyaona. Sasa shekhe asema hivi, shehe asema hivi, huyu shehe wa Kishia, wadhahiru annahu qad istaqalla sababa shaqawatihi wa mazida adhabihi, dhahiri inavyoonekana kwamba ameiona ndogo sababu ya uovu wake, aona kisababu kidogo cha kumdhulumu Ali ukhalifa wake, eti aona kijidogo, umeelewa, na kumzidi na sababu ya kuzidi adhabu yake. Walam ya'lam, lakini hajajua huyu, Anna kulla ma waqa'a fi dunya, kwamba yote yaliyopatikana duniani ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Nini hayo? Min alkufri والنفاق واستيلاء أهل الجور والظلم إنما هو من فعلته هذه. Mambo yote ya ukafiri, unafiki na kutawala watu waovu na watu wa dhulma yanatokana na kitendo chake hiki. Allahu almusta'an. Kwa hiyo haya ndiyo maneno ya wanawachuoni wa Shia wanayowafundisha watoto wao, ndiyo maneno wanawafundisha wanafunzi katika madarisi zao na hauzati zao na husainiyati zao, ndiyo maneno wanayozungumza katika mihadhara yao, ndiyo maneno wanayojaza kwenye vitabu vyao hivi kwamba Omar kafiri, Omari kadha, Omari kadha, Omari kadha, na mengine mimi siwezi kuyasema, ni mambo mabaya kabisa, mambo mabaya kabisa. Sasa Omari huyu huyu na ubaya wake, Ali bin Abi Talib alimpa bai'a. Ali bin Abi Talib alimuozesha mwanawe, rughma unufi alhaqidin, hata kama watachukia wenye chuki, lakini Ali alifanya hivyo. Sasa tunapowaona wengine wenye mrengo kama huu, twasema kwamba hawa wenda katika mfumo aliopita Ali bin Abi Talib au Abdullah bin Saba. Abdullah bin Saba, Ali hakuwa hivi. Ali yeye alitoa kiapo cha utiifu kwa Umar. Ali asema yeye waliomchagua yeye ndio wale wale waliomchagua Umar, tena kwa mambo yale yale aliyofanya Umar, Abu Bakari na Umar na Uthman. Mwenendo wake ndio huo huo. Bali anamuhusia Umar. Umar katika vita fulani alitaka kutoka aende akapigane vita. Ali akamwambia tulia, ukitoka wewe kisha likakupata balaa huko, Waislamu watapata shida, kwa sababu wewe ndio marejeo ya Waislamu. Maneno haya yako ndani ya Nahjul Balagha. Wewe ndio mathabatu lilmuslimin, wewe ndio marejeo ya Waislamu. Usitoke, kaa hapa, chagua majemedari wakapigane vita. Maanake Omar alisema hapana, leta upanga wangu na mimi nende vitani. Akaambiwa na Ali, wewe usitoke, wewe kaa, wewe ndio khalifa, ndio amiri wa Waislamu. Ukiondoka ukiuawa, Waislamu watayumba. Maneno haya yako ndani ya Nahjul Balagha. Twamuona Ali bin Abi Talib awapenda ndugu zake katika Muhajirin. Twaiona Qur'an inawasifia Muhajirina na Ansar, inawaita Muhajirina kwamba ni as-sadiqun. Sasa taja idadi ya Muhajirin alafu usimtaje Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Taja kwamba huyu hayumo, huwezi kumtoa. Walladhina lilfuqara'i almuhajirina alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu. Allah asema ulaika humus sadiqun. Kwa hiyo wao ni sadiqun hata kama hutaki. Kwa hiyo tunawauliza, hili ni swali linakuja sala ziada katika kipengele kingine. Kama Abu Bakar na Umar nyinyi mnasema ni makafiri, Ali aona kwamba hawa ni viongozi wa Kiislamu, wametawanya tauhid, wamefanya futuhu za Kiislamu. Je, kwa msingi huu mwafuata sera ya Ali bin Abi Talib au ya Abdullah bin Saba? Swali liko hapo. Nikiondoka hapo, nimekaa sana hapo kwa sababu swala jingine ambalo mimi naliuliza na swali hili limejibiwa na wanawachuoni wa Shia. Mimi nikisoma Qur'ani naziona aya ziko wazi wazi zaelezea udhu. Mnaelewa udhu? Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, mpaka mwisho. Aya zungumzia masala ya josho la janaba, aya zazungumzia masala ya kutayammam, kutumia mchanga wakati wa kuyakosa maji au wakati wa kushindwa kuyatumia maji. Twaziona aya mbalimbali zazungumzia katika masala ya sulhu baina ya mtu na mkewe. Ikiwa watu watakhtalifiana, mtu na mkewe itakuwaje? Aya zazungumzia masala ya kumnyonyesha mtoto, masala ya chakula na matumizi kwa wake na watoto, an-nafaqa.
Na mengineyo mambo ya msingi katika dini ambayo kwa mtazamo wetu tunaona mambo madogo. Lakini nikisoma katika Qur'ani sioni aya ya kumpa ukhalifa wazi wazi Ali bin Abi Talib, sioni mimi ya kusema wazi wazi Ali akatajwa kama alivyotajwa Zaid, falamma qada Zaid minhu wataran zawwajnakaha Zaid minha falamma qada Zaid minha wataran zawwajnakaha, tumekuozesha wewe. Zaid ametajwa, sio Zaid bin man? Ibn Haritha. Sijasikia aya hata moja ikimtaja Ali kwa uwazi wazi kwamba yeye ni khalifa. Kwa nini? Utasema ametajwa. Mimi nataka aya nas ya kwamba huyu ndiye khalifa, kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwataja manabii wa Bani Israili. Mbona Ali hakutajwa? Sasa wana majibu hawa. Haya majibu ni balaa tupu, ndio mimi nayataka mimi. Alafu kwenye haya majibu kuna maswali. Kuna bwana mmoja katika wanawachuoni wao, kuna mfano Khomeini katika Kashful Asrari ametoa jawabu, na mwingine anaitwa Murtadha. Wapi Murtadha? Kwenye kitabu chake kile alichokiita Al-Imama, kipo hapa, alikuwa kitabu Al-Imama. Hii kitabu chaitwa Al-Imama, pana picha hapa isofutika. Kwa ufupi, hii kitabu chaitwa Al-Imama cha imamu wao anaitwa Sheikh Murtadha Al-Mutahhari, mshia mkubwa huyu katika wanafalsafa wao. Allahu almusta'an. Yeye alijiuliza swali hili katika kitabu hiki ukurasa wa 159. Swali aliuliza katika ukurasa wa 157, alianzia huko. Akasema hivi: suali anna fil Qur'ani nafsihi najidu anna fil Qur'ani nafsihi تأكيدا كبيرا على قضية الوحدة، وحين نأخذ بنظر الاعتبار أهمية مسألة الإمامة وإمامة أمير المؤمنين، يكون السؤال عندئذ لماذا لم يذكر القرآن هذا الموضوع صراحة؟ Nasema kuna swali linajiuliza hili tunaposoma katika maudhui ya masala ya imama, kuna swali linajileta lenyewe, kwa nini maudhui hii haikutajwa wazi wazi ndani ya Qur'ani? Walimadha lam yubayyinuhu an-nabiy fi mawatina mutaaddida, kwa nini Mtume swalla salam swala hili hakulibainisha katika sehemu mbalimbali? Swala imetajwa sehemu mbalimbali na mambo mengine yamekaririwa kaririwa, mbona hili halikutajwa kabisa kwa uwazi ndani ya Qur'an kwamba Ali bin Abi Talib ni khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini halikutajwa jambo hili? Huu ni mushkeli shekhe wako ameitia nao mwenyewe. Sasa usije ukasema kwamba mimi katajwa, naona wewe huna maarifa hayo. Katajwa wapi? Hajatajwa. Kwa nini? Ndio swali liko hapo. Sasa kwa nini jawabu lake linakuja? Anasema inna an-nabiyya al-akram au Allah tabaraka wa taala, ana shaka nadhani kuhusu Qur'ani kwamba ni yatoka kwa Allah au kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume mtukufu au Allah tabaraka wa taala lam yurid an yatraha almas'ala bisighati at-tasrih, hakutaka kulileta suala hili masala haya kwa tamko la wazi, lima yaktanifu alqadhiya fi nihayati min ahwa, kwa sababu kadhia hii imezungukwa mwisho wake na matashi ya nafsi. Anakusudia nini? Asema na ushahidi wa shahidu huwa ma hadatha baada an dhukirat saraha, na ushahidi ni pale ambapo ilipotokea kwamba umetajwa kwa uwazi katika hadithi, yani idh jaa alqaum ba'da dhalika bidhurubi lijtihadi warai, watu baada ya hapo wakaanza kuleta sampuli za ijtihadi na rai. Oh, hapa ilikusudiwa hivi, mtume alikusudia hivi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka kulitaja swala hili kwa uwazi, kwa sababu ingeletwa kwa uwazi kuna watu wangefikia kuipotosha Qur'an. Maneno haya anasema katika ukurasa 161. وبين أسمى وقد عمدوا في نهاية المطاف إلى توجيه كلام النبي على هذه الشاكلة، وبين أن يقال إنهم تركوا نص آية قرآنية بهذه الصراحة Ala fardhi dhikriha al-isma saraha wa tarakuha janiban au annahum harrafu al-Quran. Akatoa maelezo mengi, lakini ni haya tule matafi. Anataka kutuambia Qur'ani haikumtaja moja kwa moja Ali bin Abi Talib kwa sababu wajanja wangeifuta ile aya, wangeifuta. Na Nematullah al-Jazairi kwenye juzu ya pili amezungumza wazi kwamba katika ufisadi mkubwa uliofanyika ni kuifanyia taharifu, ni maswahaba kuipotosha Qur'ani kwa sababu wamefuta ndani yake jina la Ali bin Abi Talib. Haya ni masala yatakuja baadaye huko au siku nyingine kama wakati utakuwa hutaturuhusu. Sasa ninaulizeni, Mtume sallallahu alaihi wasallama sisi tutasema tosha, lakini pia kadhia nyingine zinahitaji pia, si kila kadhia lazima itajwe ndani ya Qur'an. Kwa hiyo sisi ilikuwa wala hatuna swala la kuuliza kwa nini Ali hakutajwa katika Qur'ani kuwa ni khalifa. Swali hili wamejiuliza wao, kama vile hawaridhiki na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walitamani Qur'ani itaje wazi, lakini hilo halikuwa. Sisi tunashangaa majibu yao kwamba hili jambo halikutajwa kwa sababu watu mwisho kuna matashi ya nafsi, watu wangeweza kubadilisha. Hivi kweli watu wana uwezo wa kuibadilisha Qur'an? Kwa Shia naam, inawezekana. Kwetu sisi Ahli Sunna na Waislamu wote kwa ujumla tunasema hili haliwezekani. Inawezekana vipi? Tutaona kwenye vitabu vyao insha Allah. Kwa hiyo sisi tunauliza swali, ukhalifa kwa nini haukutajwa waziwazi ndani ya Qur'ani? Tujibuni kama wanavyojibu maimamu wenu, kama anavyosema Khomeini, kama anavyosema Murtadha Al-Mutahhari na wengineo, tujibuni. Alafu katika jawabu hilo tuna swali. Swali lenyewe, je, kuna kiumbe yeyote aliyekuwa na uwezo na mamlaka wa kuibadilisha Qur'ani, nasi ya Qur'ani akaipeleka ikawa ikasomeka tofauti na vile inavyotakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mnatufungulia mlango gani? Nikitoka hapo, nilikuwa katika swala la ukhalifa. Kwa nini haukutajwa dhahiri shahiri ndani ya Qur'an? Nililizungumzia swala la masahaba kutukanwa. Hili nimeshalitaja pamoja lilikuwa linafuatia baada ya hapo. Nataka nimalizie na kitu kimoja. Maudhui nyingine nitakazozileta zitakuwa zatilia nguvu kwa sababu nimeshazizungumza. Nataka nizungumzie swala la kuvunjwa heshima ya Ali bin Abi Talib. Naona hiki kitabu. Hiki kitabu chaitwa Al-Hujumu. Al-Hujumu ala baiti Fatima. Ala baiti Fatima. Kimeandikwa na Abdu Az-Zahrai Mahdi. Abdu Az-Zahrai Mahdi. Wana tabia kujinasibisha na majina ya maimamu wao au watu katika Ahlul Bait. Ubudia kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anazungumzia hujuma dhidi ya nyumba ya Fatima Az-Zahra, dhidi ya Fatima. Amezungumza mambo mengi sana humu ndani, lakini alhasil anataka kutuambia kwamba baada ya kupewa bai'a, nitawasomea haya maneno ya kwa lugha ya wazi wazi ya Kiswahili. Anasema baada ya kupewa ukhalifa au kutawazwa Abu Bakar, alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakusanyika Saqifa, akachaguliwa Abu Bakar. Kisha akaja msikitini, watu wakaja wakampa bai'a watu wote. Abu Ali bin Abi Talib, kwa mujibu wa maelezo yake na maelezo ya wengine, hakwenda kumpa bai'a Abu Bakar, yani kutoa kiapo cha utiifu kwamba na yeye amekubali kuwa yuko ndani ya utiifu wa Abu Bakar. Abu Bakar alipochunguza lile jambo akagundua kwamba hapa Ali hayupo, na Talha au Zubairi pia vile vile hayuko, na Banu Hashim pia hawapo.
Kwa nini? Mbona hawa wajaleta bai'a hawa? Abu Bakar radhiallahu anhu akamtuma Ali, akamtuma Khalid ibn al-Walid akiongozwa na Umar ibn al-Khattab na wengineo. Wakaenda mpaka nyumbani kwa Ali ibn Abi Talib ili wamchukue Ali wamlete msikitini kwa nguvu atoe kiapo cha utiifu kwa Abu Bakar. Mnaelewa hiyo sura? Iko namna hiyo. Iko wapi hapa mikesha? Hii hapa. Hiki ni kitabu cha Kishia. Pale maktaba kipo. Mnakiona hiki? Mnakiona? Kitabu cha Kishia kimeandikwa Mikesha ya Peshawar. Mikesha ya Peshawar. Kipo cha Kiarabu pia, sikuja nacho hapo. Kimeandikwa Layali Peshawar. Kipo cha Kiingereza Peshawar Nights. Lakini hiki cha Kiswahili kimeandikwa, hiki kitabu cha asili yake kimeandikwa na Sultanul Waizina Ash-Shirazi, Mshia huyo. Anavyodai kwamba huu ni mjadala ulifanyika baina yake yeye na wanawachuoni wa Kisunni kule Pakistani. Kilipokuwa cha Kiarabu kikaona kwamba hakinogi, wakakifanya tarjama kwa Kiswahili, kimetarujumiwa na Dr. MS Kanju, Mtanzania huyo. Kakitarjama kitabu hiki kwa Kiswahili na kimechapishwa hapo Dar es Salaam na Alitra Foundation. Na kitabu hiki chapatikana kwenye maduka ya Mashia na maktaba zao. Sasa nataka nilisome tukio hili kwa mujibu wanavyoeleza wao, alafu mimi nina maswali ya kuuliza. Pia kitabu cha pili chaitwa Fatma Zahra, kitabu cha Kiswahili, asili yake kitabu cha Kiarabu, Fatima Az-Zahra. Kitabu hiki kimeandikwa na Said Muhammad Al-Hussein Ash-Shirazi, kimetarajumiwa na Abdul Karim Juma Nkusui na kimechapishwa na Al-Itra Foundation. Kipo pale duka, pale maktaba. Dhana yangu inaniambia kipo kwa sababu vitabu vya Kiswahili mara nyingi wanavigawa katika maktaba zao kwa wingi. Katika kitabu Mikesha ya Peshawar cha Shiraz, Sultani al-Waizina Shirazi, kinasema katika ukurasa wa 200, asema ukweli ni kwamba kwa amri ya Abu Bakar, Umar na wenzake walikwenda nyumbani kwa Ali. Ukweli ni kwamba kwa amri ya Abu Bakar, Umar na wenzake walikwenda nyumbani kwa Ali, wakamtishia upanga, wakamburuza mpaka msikitini. Shika pointi hiyo, itie mfukoni. Wakamburuza mpaka msikitini na wakamlazimisha kula kiapo cha utii kwa Abu Bakar. Mikesha ya Peshawar, ukurasa wa 200. Hapo katika Mikesha ya Peshawar asema Ali aburuzwa kutoka nyumbani kwake na nyumba yake ikachomwa moto. Kichwa cha habari kinasema hivyo. Kisha ndio akanukuu maneno haya. Kwa hiyo yadhibiti maneno haya. Ali akaburuzwa mpaka msikitini na akalazimishwa kula kiapo cha utii kwa Abu Bakar. Akasema tena Shirazi Sultan al-Wazin akimnukuu Ibn Abdul Hadid katika Nahjul Sharh ya Nahjul Balagha juzu ya kwanza ukurasa 13, naye akinukuu kutoka kwenye kitabu cha Al-Jauhar, kitabu Saqifa, anasema ameandika kinaga naga kuhusu swala la Saqifa Bani Saida. Anasema Bani Hashimu na Ali walikuwa wamekusanyika nyumbani kwa Ali. Si kwamba Ali alikuwa peke yake, Banu Hashim na Ali walikuwa wamekusanyika nyumbani kwa Ali. Akatoa maelezo mengi mpaka akafika kusema Umar akaenda nyumbani kwa Fatima na kikundi cha watu. Usaid na Salama vile vile walikuwa pamoja naye. Umar akawataka watoke nje wakachukue kiapo cha utii, wao wakakataa.
Zubairi akachomoa upanga wake na akatoka nje. Zubairi alikuwa pamoja na nani? Na Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo akachomoa upanga akatoka nje. Omar akasema, mkamateni mbwa huyu. Mnaelewa? Zubairi alikuwa yuko ndani na Ali pamoja na Bani Hashim. Aliposikia kina Omar wamekuja, akatoka ndani na upanga wake akauchomoa. Kwa maana kama vile ataka kupigana, atakaleta vita. Omar akasema, mkamateni mbwa huyu. Wakamburuza Ali kumpeleka kwa Abu Bakar. Bani Hashim wengine wakamfuata na walikuwa wanangojea kuona Ali atafanya nini. Hayo katika mikesha ya Peshawar, ukurasa wa 201 mpaka 202. Dhibitini nukta hiyo. Ukurasa nukta nyingine inayofuatia anasema Sultan al-Waidhin anamnukuu mshia mwenzake Abul Hasan Ali bin Hussein Mas'ud, mwandishi wa kitabu Muruju Dhahabi. Muruju Dhahabi ni kitabu cha tarikh. Muruju Dhahabi wa Maadin al-Jawhar. Hiki kitabu cha tarikh. Mnifahamu? Huyu bwana anaitwa Al-Mas'udi, Abul Hasan Ali bin al-Hussein al-Mas'udi. Anasema hivi, walimzingira Ali. Haya yamo katika kitabu hiki, ukurasa 205. Kama kuna mtu alisikia awashwawashwa hivi haamini, aje asome. Asema walimzingira Ali hapa na kuchoma mlango wa nyumba yake, walimburuza kumtoa nje ya nyumba. Hii ni nukta ya kwanza. Walizingira nyumba yake, wakaichoma mlango wa nyumba. Jambo la pili, nyumba ilizingirwa, mlango ukatiwa moto, walimburuza Ali, akaburuzwa, akakwida, akapigwa Tanganyika jeki ile. Kapigwa tembe na vidole toka nje. Peleka huyo. Akatoka nje, akatolewa nje. Sasa walimburuza kumtoa nje ya nyumba na wakambana mbora wa wanawake Fatima kati ya mlango na ukuta kwa nguvu sana. Omar alipoingia akaingia na teke pale, akambamiza Fatima. Fatima alikuwa mlangoni, mlango ule ukaenda ukambamiza Fatima na ukuta huko. Umenifahamu? Yaani kama stori za kininja ninja hivi. Kati ya mlango na ukuta kwa nguvu sana, kiasi kwamba Muhsin mtoto wake ambaye alikuwa hajazaliwa akafa kwa mimba yake kuharibika. Mwacheka nyinyi sasa. Mimi sijazungumza maelezo. Kwani achekesha sana? Muona kama vituko eh? Ndio dini hiyo. Msishangae, kuna mengi makubwa zaidi. Kwa hiyo Omar alipoingia pale akambamiza Fatima na mlango kwenye ukuta huko. Na alikuwa ni mjamzito, ana mimba. Maskini ya Mungu Muhsin alikuwa bado hajazaliwa, akafa tumboni. Watakwambia maimamu bwana makarama bwana, wajua kwamba huyu mtoto wa kiume na jina lake ataitwa Muhsin. Si wao wanasema kwenye Kalkafi kwamba ya'lamuna mata yamutuna wala yamutuna illa biiradatihim, wanajua lini watakufa na hawafi isipokuwa kwa matashi yao. Mpaka atake vipi kuja kuchukua roho yangu? Subiri kwanza, njoo mwezi ujao, wewe tufunge Ramadhani kwanza. Kwa irada. Nasallallahu alafia wassalama. Kwa hiyo Fatima akabanwa, mimba ikatoka, ikawa ni sababu ya kuharibika mimba ile. Shia wanasema hivyo. Mimi siko katika maneno haya, mimi maswali yangu yako katika sehemu nyingine yani. Haya maneno nayasoma sishangai kwa sababu hii ni kawaida kwa, lakini katika haya mimi nina maswali ambayo pia wanatakiwa kujiuliza. Sasa katika hiki kitabu nilichokitaja sasa hivi, Fatima Zahra, ukurasa wa 26, anasema hivi: misimamo hii ya kishujaa iliathiri sana afya yake. Amzungumzia Fatima, iliathiri sana afya yake hadi alipata majeraha mengi baada ya maadui kuvamia nyumba yake, na kilichofuatia baada ya hapo ni kuvunjwa ubavu wake. Kumbe alipobamizwa ubavu pia ukawa umevunjika, na kuharibika mimba, na kuharibika kwa mimba ya Muhsin shahidi.
Tumboni, shahidi huyo. Hiyo ilikuwa ndiyo sababu ya kufa kwake. Hiyo ndiyo ilikuwa sababu ya kufa kwake shahidi, naye akiwa na umri wa miaka 18. Fatima ikawa ndiyo sababu ya kifo chake. Alikufa kwa sababu ya kipigo hicho. Hivi ndivyo Mashia wanavyowajenga watu. Sasa unapomwambia Muislamu mwenye mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye mapenzi na watoto wa Mtume na jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengineo katika masahaba, unapomwambia habari kama hizi, anajenga nini? Anajenga sura kwamba hawa watu ni waovu, hawa watu ni wabaya. Kwa hiyo anajenga chuki moja kwa moja kwa wale waliofanya vitendo hivyo. Lakini kwa mwenye akili hatajenga chuki ya haraka haraka, kwa sababu lengo lao hapa wao ni kujenga chuki na chuki na zaidi, kuwajaza watu maneno mpaka wawe na chuki. Na kweli kuna watu wamejazwa chuki hizi na wanachukia. Akitajwa Abu Bakari utaziona nyoyo zao zinajikunja. Akitajwa Umar nyuso zao zina taarifu fi wujuhihimul munkar, unaona katika nyuso zao kule kuchukizwa, hawapendi nani Umar, kwa sababu ya chuki za kutengenezwa, wamejazwa maneno. Lakini mwenye akili akakaa anatulia, anajiuliza maswali ambayo ndio nataka kuuliza mimi sasa. Hivi huyu Ali ni huyu Ali tunayemjua sisi au Ali huyu ni Ali mwingine? Nauliza tena swali, hivi Ali huyu anayefanywa mambo haya, nyumba yake yazingirwa, mlango wa nyumba yake watiwa moto. Hapa katika sehemu nyingine Mayunga anasema nyumba ilichomwa, hasa nyumba ilichomwa moto. Ali mwenyewe akatolewa pale, akabebwa hai hai, akiburutwa. Mke wake kapigwa, mbavu ikavunjika, mbavu zake zikavunjika, mimba ikatoka, ikawa ndiyo sababu ya kifo. Hakuchukua muda mrefu Fatima akafariki, wanavyoeleza kwa mujibu wa tukio hili. Mimi nauliza hivi, ndiye huyu Ali tunayemjua sisi au kuna Ali mwingine? Sijakaa Ali baba huyo, Iftah ya Simsim, yule katika visa vile vya Alfu Leila wa Leila, Eta ya ajabu, Ali baba wa Ali, pengine ndio huyo, lakini Ali bin Abi Talib huyu siye huyo. Sasa mimi swali langu nauliza, kama ni wewe utakubali kupigiwa mkeo? Swali la kijamii tu la kawaida. Kama wewe, tuache mambo ya kuchomewa nyumba, uko tayari mkeo apigwe? Una uvumilivu wa kumuona mkeo anavyodhalilishwa mbele yako? Uko tayari kwa hilo? Sasa waona kitendo hiki Ali bin Abi Talib kikinyamazia ni ushujaa au ni udayuthi? Mtanisamehe na neno hili, Ali haiko hivyo, lakini ni swali nauliza, kunyamaza kwake kimya Ali ibn Abi Talib, mwamwita Asadullahi al-Ghalib. Ali huyu mnemsifia kwamba katika vita vyote yeye ndio shujaa namba moja. Ha? Kuna mmoja anazungumza katika redio yao anasema Ali bin Abi Talib wama adraka ma Ali bin Abi Talib. Sasa nizungumze nini mimi kuhusu Ali? Haya, wasemaje? Anasema katika vita vya Uhud, vita vya Uhud shekhe, masahaba walikimbia wote. Wale makafiri walikuwa wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nani atachukua upanga huu kwa haki yake? Akaukamata Ali bin Abi Talib. Asema akaingia Ali bin Abi Talib katikati. Asema kile kiwingu chote kile kilisambaratika pale. Akamwambia Ali bin Abi Talib, kaifa bihi wa huwa minni wa ana minhu. Msishangae hili, msije mkaona ni miujiza au jambo ya huyu Ali ana minhu wa anasema huwa minni wa ana minhu. Yote haya ameyafanya Ali bin Abi Talib kwa sababu yeye atokana na mimi. Anasema hili liko wazi, lakini ana minhu, hapa pana mushkeli. Lakini habari kubwa, anawazuga watu kwamba eti Mtume swalla salam akasema mimi, yeye Ali atokana na Mtume, na Mtume atokana na Ali. Sasa Mtume atokana vipi na Ali bin Abi Talib? Anasema hapa pana habari kubwa.
Sasa shujaa huyu aliyeweza kupambana na makufar akawasaga saga kwa dakika mbili tatu, hajapigiwa mkewe nyumbani kwake na udhalilishaji wa hali ya juu. Hivi kweli mambo haya nyinyi mwayazungumza mkiwa mwafahamu au mwazungumza maneno haya? Yani sina cha kusema, maana nitatukana. Lakini hebu mkaeni mtafakari. Ali aburuzwa nyumbani kwake, atolewa mzega mzega, twende wewe mbwa. Haya wameandika humo. Mkewe piga teke, vunja ubavu, mimba imetoka. Sheikh Seif ananikumbusha, ananiambia Ali bin Abi Talib pia wanasema aliua jeshi la majini katika vita vya Khaibar, alipambana na majini. Hii yatosha tu kwamba ameua jeshi, kwamba ni shujaa, sio? Sasa mbona viji watu kwa upande wenu muone vijitu vinakuja kwake yeye, vioga? Si mnavyowasawiri katika vita, kina Umar wakimbia, kina nani wakimbia. Sasa leo wanakuja kumfanyia haya. Wewe kama ni mkeo wakubali? Hilo ndio swali langu. Kama wewe hukubali, kwa nini Ali akubali upuuzi huu? Je, huku si kumdhalilisha? Hilo ni swali. Swali jingine ambalo nilisema nitakuja kulizungumza pia, kwa nini baada ya yote haya na mabaya yote haya aliyofanya Omar kumfanyia Ali, kwa nini Ali amuozeshe binti yake? Muona jambo dogo hili? Hili ni swali nataka mliulize, mlijibu. Twaliuliza sisi, kwa nini Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu amtoe mwanawe wa kumzaa aliyemzaa na binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umm Kulthum? Binti wa Ali ni aitwa Umm Kulthum, mama yake ni Fatima. Kwa nini amuozeshe mtu huyu aliyemuulia mama yake? Juzi tukamuulia mama yake huyu. Si ndio huyu? Si ndiye huyu Umar aliyemuua Fatima? Fatima si ndio mama wa huyu Umm Kulthum? Ilikuwaje leo Fatima nani Umar Ali amuozeshe huyu, Umar kumuozesha binti huyu? Inakuwaje? Yeye mwenyewe kapigwa, nyumba imechomwa moto, mama kauliwa, alafu huyo huyo anakuja kuozeshwa. Kuna nini hapa? Mnataka ushahidi kwamba Shia wasema kwamba kweli Ali alimuozesha Umar? Mnataka ushahidi? Haya, ushahidi huu hapa. Hiki ni kitabu cha Kishia kiitwa I'lamul Wara bi'alami al-Huda cha Aminul Islam ya Sheikh Abu Ali al-Fadl bin Hasan At-Tabarsi au At-Tabrasi. At-Tabrasi huyu ni katika wanawachuoni wa karne ya 6 vile vile. Sikizeni maneno anayosema katika kitabu hiki. Ilikuwa anahitaja historia ya Ali bin Abi Talib, akafikia mahali kusema fi albabu alkhamis fi dhikri auladi amiri almu'minin alayhi salam wa adadihim wa asmaihim. Huu ni mlango wa 5 katika kutaja watoto wa amiri almu'minin alayhi salam na idadi yao na majina yao. Akataja kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa na watoto 27. Ali alipata watoto 27, wanaume na wanawake. Akawataja Hasan, Hussein, Zainab al-Kubra, Zainab al-Sughra ambaye ndio inaitwa Umm Kulthum. Asema wote hao ummuhum Fatimatu al-Batul alayha salam, sayyidatu nisa'il alamin. Hawa wanne hao waliotajwa, mama yao ni Fatima al-Batul ambaye ni bibi mkubwa bora kwa wanawake wote wa kiulimwengu. Na mwingine aitwa Muhammadul Akbar ambaye ni kunia yake aitwa Abul Qasim, mama yake aitwa Khawla. Mtoto wake mwingine kuna Abbas, kuna Jaafar na kuna Uthman. Katika majina akamtaja Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, sahiba yake. Mnanielewa? Ali huyo. Na Abdullah ashuhada, asema wa Abdullah, wote hao walikuwa ni mashuhada, walikufa mashahidi huko Karbala pamoja na kaka yao Hussein. Mama yao anaitwa Ummul Banin bintu Haram bintu Hizam. Kadhalika katika watoto wake yuko Umar, akamtaja pia sahiba yake to nani? Umar wa pili huyo. Mmoja akamtaja mwita Uthman, mwingine amwita Umar. Huyu Umar na Ruqayya mama yao ni mmoja, anaitwa Ummu Habib, Ummu Hubayb bintu Rabi'a.
Na hawa walikuwa ni mapacha, walizaliwa mapacha wa kike na wa kiume. Wa kiume akamwita Umar, na mwingine ni Muhammad al-Asghar akiitwa Abu Bakr, akamtaja jina lake Abu Bakr, na kadhalika Ubaidillah. Hawa walikuwa ni mashahidi, walikufa pamoja na Husaini kule Karbala. Mama yao anaitwa Laila bintu Mas'ud Ad-Darimiya, ndio mama yao. Akawataja mpaka akafikisha wa amma Ummu Kulthum, wa amma Ummu Kulthum fahiya allati, katika ukurasa wa 397, fahiya allati, huyu Ummu Kulthum ndiye yule ambaye tazawajaha Umar ibn al-Khattab, ndiye yule aliyeolewa na nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Lakini ili kukwepesha anasema hivi, waqala ashabuna, wenzetu wamesema, innahu alayhi salam inma zawajaha minhu ba'da mudafa'atin kathira, kwamba huyu Ali bin Abi Talib alimuozesha huyu Ummu Kulthum kwa Umar baada ya kumng'ang'aniza sana, nipe bwana, nipe bwana, sasa wakutana, sasa vipi, utaniozesha uniozeshe? Yani amekuwa mfanya fujo, wa mtina'in shadid, na kujizuia mwenye hataki, wa atilali alayhi bi shay'in ba'da shay, na kumtolea sababu moja baada nyingine, wajua bwana bado mtoto bado mdogo, wajua bwana sijui hivi, ampa sababu, lakini jamaa akashikilia, sasa vipi bwana, utaniozesha uniozeshe? Hatta aljaatuhu ad-darura, mpaka ikampelekea yeye dharura, ila an radda amraha ila al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, mpaka ikampelekea dharura akalitegemeza jambo lake kwa Abbas ibn Abd al-Muttalib. Akamwambia nenda kwa Abbas ami yangu, nenda kwa Abbas ibn Abd al-Muttalib. Fazawajaha iyahu, Abbas ndio akamuozesha. Yani kama vile Ali mwenyewe alikuwa hataki kumuozesha. Kwa hiyo hajaozeshwa na Ali, kaozeshwa na mtu mwingine. Hapo naona pachekesha zaidi kuliko kule kwa kwanza. Sasa kama kaozeshwa na mtu mwingine, ndio yeye masuhulia ya kuozesha imemtoka. Binti yako wewe aja mtu, bwana vipi? Sema bwana mimi mwenyewe sitaki. Niozeshe bwana. Basi mwambie fulani akuozeshe. Ndio umekataa umekubali. Sasa ile ni ile kukwepa kwepa hivi, asiwe kwamba Ali kamuoa Ummu Kulthum. Mutu bighaidhikum. Yani kwamba nani Omar kuwa hakumuoa Ummu Kulthum. Ndio yote haya wanayofanya. Hizi ni chuki za kupandikizwa. Lakini kitendo hiki kinathibitisha mahaba na mawadda na mafungamano mazuri yaliyokuwepo baina ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ruhamau bainahum, walikuwa wana huruma baina yao, walikuwa wakipendana baina yao, walikuwa ni ndugu, waliishi kwa uzuri. Hizi chuki zimejengwa na kina Abdullah ibn Saba al-Yahudi, wallahi wa billah. Sasa mimi nakuulizeni nyinyi mashia wa hapa Duga, Tanga, Mombasa, Dar es Salaam, Arusha na Tanzania kwa ujumla na dunia, na waulize wale wanaojua Kiswahili, na kuulizeni kwa nini Ali bin Abi Talib amuozeshe binti yake Umar bin Khattab, Omari kafiri huyu aliyetajwa kwenye Al-Anwar an-Nu'maniyya, jikafiri kama hili ambalo lamshinda Ibilisi kwa minyororo siku ya Kiyama. Mbona watutatiza? Watutatiza hawa, watatiza watu. Sasa majibu haya mimi nahitaji yatolewe mbele ya watu, mbele macho kwa macho. Haya, huyu huyu wachilia mbali, si kafiri, kamuulia mama yake, kamuulia mkewe Ali, ambaye huyu mke anayeozeshwa ni mama yake mzazi. Wapaonaje hapo? Kama ni wewe waweza kufanya hivyo kitu kama hicho, tena kwa dhulma na uadui, na akapora madaraka baba yake, unyanyasaji katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bado awaandama tu, awafatafata, bado tu awaogopa mpaka afikie kutaja majina yao, huyu Umar, huyu Uthmani, huyu Abu Bakar. Sasa nakupeni kitu kimoja, hawa mashia hawa walioathirika na Abdullah bin Saba wana vituko hivi vifuatavyo, viangalieni. Nimekuja na hiki kitabu kimeandikwa Kitabu Mubin, kitabu kinachobainisha. Hii ni tafsiri ya Kishia. Hii ni tafsiri ya nini? Tafsiri ya Shia hii. Imefanywa tarjama tafsiri hii na mshia ambaye baba yake na mama yake walikaa wakapatana. Tumuiteje mwanetu? Huyu tumuite Umar. Anaitwa Umar Juma Mayunga, mzao wa Tabora, aitwa Umar Juma Mayunga. Lakini ule ushia wa kisabaia ulipomkolea akasema kuanzia leo, baada ya kuandika kitabu hiki, kuanzia leo mimi sio tena Umar, mimi jina langu naitwa Ali. Na haya akayazungumza huko ndani ya kitabu. Akabadilisha, sema kubadilisha majina bwana ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilifanya kwa maswahaba zake, lakini Mtume alikuwa akibadilisha yale majina mabaya akipeleka majina mazuri. Sasa wewe baba yako ukafuata ile sera aliyokwenda nayo Ali bin Abi Talib, akakuita Umar kama Ali alivyomuita mwanawe Umar. Wewe kwa chuki zako ulizopandikizwa kutoka kwa Abdullah bin Saba wabadili jina, kwa sababu kuitwa Umar ni sawa sana kuitwa Alphonse, sawa sawa na kuitwa George, sawa sawa na kuitwa John. Si ndio hawa waumu? Tunaona mtu huyo aitwa Umar anasema mimi Ammar, wewe una nini? Haya niliyazungumza hapa. Watu wanaona kama ni kashfa, kama kejeli, lakini wamo mashia wa kidigo wameitwa baba zao Abubakari, Umar, Uthmani, wabadilisha majina. Wapo tunawajua sisi, na nyinyi pia mwawajua. Wewe una nini? Chuki. Liyaghidha bihimul kuffar, watu wana chuki. Na kweli Allah subhanahu wa ta'ala ameutengeneza huu mweko na ile generation ya maswahaba, lengo ni kuwatia chuki makafiri, na chuki imefika mahala pake. Sasa wewe kuvamia vamia mambo tu, kutukana Omar kadha, Omar sijui kahalalisha hiki, Omar kaharamisha muta, wajuaje wewe mambo haya wewe? Yaani hawa watu wanashangaza kabisa. Bwana Omar kaweka tarawehe bwana, tarawehe haiko. Haya, Omar kaweka tarawehe, nyinyi mmeongeza adhana ya nini, shahada ya tatu. Sitajibizana hivyo eh? Kama mkitaka hii na hii, hii shahada ya tatu, wa ashhadu anna aliyan amira almu'minina hujjatullah, mmetoa wapi? Na nyinyi mmepanda jahazi la Ahlul Bait. Na kuambia ni hivi, kama yuko yoyote katika wanawachuoni wa Ahlul Bait aliyesema kwamba kuna shahada ya ashhadu anna aliyan waliyullah, njoni mnikate kidole, vidole vyote vitano vikateni vya mkono mmoja. Si vitabu mko navyo? Maktaba iko? Hawa hamna maktaba? Leteni vitabu vyenu mthibitishe kwamba hii nayo imefundishwa na wanawachuoni wa Ahlul Bait na maimamu wao. Hakuna. Lakini wana chuki za kutengeneza, chuki dhidi ya Umar, chuki dhidi ya Abu Bakar. Ndio maana wakasema kwamba Umar atapata adhabu kali siku ya Kiyama kuliko Ibilisi. Nini nyinyi bwana? Nini bwana? Sasa kuna kituko kimoja mimi nachanishangaza sana katika kujibu mushkali huu, huyu mwana wa chuoni wao asema hivi, Omari huyu amekubali kwamba kweli Omar kaozeshwa, lakini kaozeshwa na Abbas, si Ali. Ukimuuliza kwa nini, anasema nani kaozesha? Ali hajamuozesha bwana, kaozeshwa na Abbas huko babu yake. Sasa huyu kalijibu kiuniuni, akuondoa njiani, kwa sababu ndio ile ile tu. Lakini huyu bwana ndo anajibu kwa vituko sana, anasema hivi, Ali hakumuozesha binti yake Umm Kulthum kwa Umar. Yule aliyeozeshwa Umar alikuwa ni jinniyatun, kijijini cha kike. Mwacheka, muona kama uongo. Yamo kijishetani kile kikaja kikaozeshwa Umar. Watasattarat Umm Kulthum, Umm Kulthum akajificha huko, ikawa apita mitaani, lakini Umar haoni, hamuoni kwamba ule kwamba huyu ndio Umm Kulthum. Kijijini akataja na jina lake pia, jini yule nitasoma hapa. Allahu almusta'an. Kwa mahali sikupazingatia sana, lakini katika kitabu hiki katika maelezo ya nukta hii ametoa maelezo ambayo akasema kwamba yule mwanamke alimuozesha Ali bin Abi Talib hakuwa binti yake, alikuwa ni mwanamke wa kijini, lakini binti yake alijificha mpaka alipofariki Umar ndipo akajidhihirisha. Nasallallahu alafia wassalama. Haya ndio matamanio ya nafsi, haya ndio matamanio ya nafsi. Sasa maswali jamani, nadhani mmeyasikia na mko nayo, na kwenye karatasi hizi karatasi nimeandika maswali yasiyojibika kwa Mashia. Mimi nitazitoa karatasi hizi, ziko wapi huu mfuko? Kwa uongozi wa msikiti hapa.
Muwapelekee maswali haya pale Shia, na nyingine kama mtaiweka sokoni wakfu, watu wote wanataka kusoma wasome, na nyingine mtawapa maimamu wa misikiti katika hivi vijiji vya jirani. Maswali haya ni deni. Mimi nataka kurudi tena hapa Duga, lakini kurudi tena kwangu Duga ni kuambiwa kwamba najajibu maswali, najathibitisha au naja na haya maswali sasa tutajaulizana macho kwa macho, mimi na Shia, na wao wayajibu mbele za watu kwa vitabu. Mnanielewa? Kwa maana kwamba mimi nataka kukutana na Mashia, maulama wao na mashehe wao uso kwa uso, ili watu wa hapa Duga waamue moja kwamba sisi twenda tu kwa sababu kule kuna hiki na kile, lakini wenyewe wala hatutaki dini. Waamue hilo, wasije wakadanganya kwamba eti wameona haki. Hilo haliko, na kama mkitaka kujua haliko, waiteni. Nazungumza maneno haya kwa kujiamini, kwa kuwa ninazo hoja nyingi za kuhoji, na wao kama na maswali yao watayauliza na sisi tutayajibu. Kwa hiyo imamu wa msikiti pamoja na uongozi, mimi nawakabidhi nuskha moja hii hapa ya hapa msikitini, nuskha ya pili ya kwenda kwa Shia, nuskha ya tatu ya wanakijiji, na hizi zilizobakia mtawapa maimamu wa misikiti mingine ya hapa Duga. Hii moja mtabaki nayo, karatasi nyeupe, nataka ile ya asili original, ili kwa ndugu zetu wengine pia waliokuja katika muhadhara huu, kama watahitajia baadaye kutoa photocopy, basi watoe photocopy katika hiyo. Mnanielewa? Sasa mna swali lolote la kuniuliza? Maana mimi nilikuwa na mambo mengi kuzungumza. Sijazungumzia swala Ushia na Qur'ani, sijazungumza hapo. Na nina maswali kama 200 hivi. Basi chukua tu. Yuko Horohoro, sio? Sheikh pia mpe wa Horohoro. Kama kuna sehemu nyingine wamekuja wapewe nuskha ziende. Lakini maswali yangu ni hayo. Pengine kutakuwa na udhaifu katika namna ya kuuliza, lakini maswala ya msingi ni hayo yaliyomo kwenye kitabu hicho. Na sasa hivi hapa pia nimeombwa nizungumze swala la swala. Hapa nimelitaja kidogo kwenye kitabu, mfano nyakati za swala kama zinaelezwa na kutoka kwa maimamu wao na wao wanavyoswali. Lakini mimi nakuambia ni kitu kimoja, nakupeni, huo ndio muongozo mzuri kabisa. Ukitaka kuzungumza na Shia, usizungumze naye mambo ya furuu, tofauti za nini, za mambo ya kifikihi na matawi, kwamba oh, swala yenu mbona iko hivi, eh? Sijui mbona maswali hivi, mbona mwachia mikono, mbona mwasema hayya ala khairil amali mara hivi. Hatujafikia kujadiliana nao katika hilo. Kuna mambo ya msingi ambayo sisi tunakhtalifiana na wao. Kwanza yawekwa kwenye meza ya mjadala sisi na wao. Alafu ukishajua asli imeharibikia wapi, basi ndio utaona ile tawi limeharibikia, shina likiwa limeharibika mahali fulani, utajua kwamba kule kwenye tawi kumepatikana upungufu kwa sababu ya hili shina. Kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waj, Waarabu wanasema maneno haya. Itawezekana vipi kivuli kinyooke, mti wenyewe umepinda? Yaani mti unaomwilikwa na mwangaza, mti unaomwilikwa asipewe mtu binafsi, wapewe wa imamu au kama Shia wapewe Shia, kwa maana kwamba wamepewa hii ni yao, sije mtu akabaki nao mfukoni. Kwa hiyo nasema hivi, nasaha, usijadiliane. Huyu ni kutoka wapi? Imamu kutoka Shia. Basi shuhudieni kwamba mtu kutoka Shia amepewa. Haya, utakuwa ujumbe umefika. Nasema tena, usijadili na Shia, sijui Tabari kasema hivi, nani Ibn al-Athiri katika Al-Kamil la, wala swala yeye iko hivi. Tutajadili sisi kuhusu shahada, tutajadili sisi kuhusu Qur'an, kitu cha msingi Qur'an kwanza. Hapa hawatoki, hawavuki kikwazo kwa sababu ya yale ambayo wameyabeba katika mambo ya upotofu.
Nimesitisha, sitaki kusoma. Mkitaka nisome yaliyomo kwenye Qur'ani, wao wanavyoitakidi Qur'ani, mtasikia balaa. Kwa nini waachie? Wacha nisome. Shia Ithna Asharia. Hivi vitabu vilivyokuwa mbele yangu hapa ni vitabu vyao vyote, ukitoa hii Qur'ani tu. Lakini takriban vitabu vyote vilivyokuwa hapa juu hivi ni vitabu vya Kishia. Hivi vyote hivi ni vitabu vya Shia. Na alhamdulillah vitabu vingi katika vitabu hivi ni katika masadir, vitabu vya msingi kabisa. Kwa mfano kuna al-Kutubu al-Arba'a hapa, iko al-Usulu min al-Kafi na furu'i yake na raudha yake, iko vile vile Tahdhibu al-Ahkam, iko vile vile al-Istibsar, na iko man la yahdhuruhu al-faqih, wanaita al-Kutubu al-Arba'a. Iko al-Ihtijaj na tafasiri mbalimbali zipo, tafsiri Safi, al-Burhani, al-Ayashi, tafsiri al-Qummi na nyinginezo ziko hapa. Na pia vile vile kuna baadhi ya rasail as-Sahifa as-Sajjadiyya, Mashariq Anwar al-Yaqin, Minhaj al-Baraa, na baadhi ya vitabu vya fiqh kama hii cha Muhammad Jawad Mughniya, Fiqh al-Imam Jaafar as-Sadiq. Huyu anazungumza wazi kwamba ile adhana imeongezwa ni bid'a, waliweka ni mufawidha, asema hivyo. Na vitabu mbalimbali vilivyo mbele yangu hivi ni vitabu vya Shia. Asilimia kubwa ya vitabu hivi ukisoma humu ndani utakutana na maelezo kuhusu Qur'an. Na wanasema kwamba hapa wakati umeisha. Na wanasema kwamba Qur'ani imepunguzwa. Nitakupeni mifano miwili. Hii tafsiru Safi ya Al-Faidh Al-Kashani, tafsiru As-Safi ya Al-Faidh Al-Kashani. Huyu bwana anasema maneno haya, almustafadu min jamii hadhihi al-akhbar, kataja riwaya nyingi, kisha akasema lile ambalo hupatiwa faida kutokana na mkusanyiko wa habari hizi, wa ghairiha min ar-riwayat, na nyinginezo zisizokuwa hizo katika riwaya, min tariqi ahli al-bait alayhim assalam, kupitia njia ya ahli al-bait alayhim assalam, inna al-Qur'ana alladhi baina aydina laysa bitamamihi, kwamba hii Qur'an tulionayo mikononi mwetu haiko kwa ukamilifu wake, kama unzila ala Muhammad, kama ilivyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bal minhu ma huwa khilafu ma anzalahu Allah, ma anzala Allah, wa minhu ma huwa mughayyarun muharrafun, wa annahu qad hudhifa minhu ashya'un kathira. Haiko kama vile ilivyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ziko ambazo ziko kinyume na hivyo, na kinyume ilivyoteremshwa Allah subhanahu wa ta'ala, zipo zile zilizobadilishwa na kupotoshwa na kumeondoshwa vitu vingi. Minha, miongoni mwa vitu vilivyoondoshwa, ismu Ali alayhi salam fi kathirin min almawadhi, jina la Ali limeondolewa kwenye sehemu nyingi tu alipo. Anayesema maneno haya Muislamu au awakafiri? Mtashtakiwa. Semeni kidogo kidogo tu. Hivi anayesema kwamba Qur'ani haiko kamili, kuna jina la Ali limenyofolewa mahali, awa Muislamu huyo? Semeni nyinyi sasa wenyewe huko, hili ni swali lijibuni nyinyi. Huyo ni Muislamu? Kama Muislamu huyo, nyinyi Muislamu huyo mwamkubali vipi huyo mtu anayesema maneno kama haya? Swali jingine, hivi unaona kwamba Wagalatia wakikitia mkononi kitabu kama hiki cha Mashia chenye maneno kama haya, watacheka, watafurahi? Senyewe wasema, oh, hiyo Biblia soma hapo, mpe huyo, na wewe utakwambia mpe huyo. Sasa wewe wasema maneno haya kuutumikia Uislamu? Shekhe wenu muulizeni swali hili. Na hawa ndio wafasiri wao wengi wamekuja lipinga jambo hili, baadhi yao waliozuka baadaye. Na haya ni maneno yamo kwenye tafsiru Al-Burhani, tafsiru Safi Al-Faidh Al-Kashani, tafsiri ya Ayyash, tafsiri ya Al-Qummi. Huyu Ni'matullah Al-Jazairi kajaza balaa na belwa ndani yake. Na yuko mwandishi mwingine akiitwa Muhammad Hadi Maarifa. Muhammad Hadi Maarifa ana kitabu chaitwa Siyanatu Al-Quran. Yeye anajaribu kukwepa kwepa, asema hatusemi kwamba imepotoshwa, Yaliyopotoshwa pale ni zile tafsiri za chini ya pembeni, chini ya ukurasa ndizo ambazo zimeondolewa. Akazungumza maneno kama haya, lakini anatuambia kitu kingine kwamba Shia wana msahafu mwingine uliokusanywa na Ali bin Abi Talib unaitwa Musahafu Fatima. Msahafu huo uko nayo imamu wao wa 12 pangoni Iraki. Hata wao pia hawajauona, hawaujui ulivyo, lakini wanasoma kwenye vitabu vyao wanaukuta kwamba Ali bin Abi Talib ameandika Qur'ani hiyo akamkabidhi mwanawe Hasan, Hasan kabla ya kifo chake akamkabidhi nduguye Hussein, Hussein akamkabidhi mwanawe Ali Zain al-Abidin, hivyo hivyo mpaka kufika kwa Hasan al-Askari, mpaka kufika kwa Al-Mahdi Muhammad ibn al-Hasan. Kwa wao sisi tunasema Muhammad ibn Abdullah. Mahdi wao na mahdi yetu tofauti. Kwa hiyo Qur'ani iko nayo huko. Sasa asema hivi, sampuli ya saba ya riwaya zilizokuja, nau sadisu sita, riwayatun waradat bishani fasatita tudhrabu bidhahri alkufa ayyama dhuhuri almahajjati alhujjati almuntadhar ajjala Allahu farajahu alsharif لتعليم الناس قراءة القرآن وفق ما جمعه الإمام أمير المؤمنين عليه السلام، فأصعب ما يكون على من حفظه اليوم لأنه خلاف الترتيب المعهود. Akaendelea mpaka akasema lianna mushaf al-imam amir al-mu'minin alayhi salam kana ala adaq tartibin wifqa ma anzala Allah ta'ala tamaman min ghairi tahwirin falam yafuthu shay'un min khususiyat an-nuzul zamanan wa makanan wa mawridan wa tartiban wa ghairi dhalik. Asema riwaya ya sita, sampuli ya sita ni zile riwaya zilizokuja kuelezea yale mahema yatakayokitwa kule nje ya Kufa siku atakazodhihiri Mahdi. Mahdi atakuja kwa ajili ya kuwafundisha watu Qur'ani. Qur'ani ambayo itakuwa iko sawa sawa na vile alivyokusanya Ali bin Abi Talib. Qur'ani hiyo itakuwa ngumu zaidi kwa wale waliohifadhi Qur'ani hii leo, kwa sababu Qur'ani hiyo iko kinyume na utaratibu na mpangilio wa Qur'ani hii tulizoea. Mnaelewa? Iko Qur'ani nyingine ya Mahdi. Asema kwa sababu musafu wa Imamu Ali bin Abi Talib uko katika mpangilio mzuri, uko sawa sawa na alivyoteremsha Allah. Kwa maana kwamba hii ina mavyongo vyongo kidogo. Haya ameyazungumza kidogo, ameyataja huyu mwenye Asafi katika kitabu chake. Kadhalika Ali hakupitwa na kitu, kwa maana kwamba hawa kuna mambo yamewapita. Sasa pengine unaweza kujiuliza kwa nini Shia leo wafanya musabaka wa Qur'ani, waitetea Qur'ani, wasoma Qur'ani hii hii, Kadhalika Salman Rushdie alipoitukana Qur'ani wakatangaza kumuua na wakatangaza dau kubwa. Umeelewa? Ukatajua vitu kama hivyo. Hii ni takia tu. Wao wanasema sisi tumeamrishwa tuisome Qur'ani hii iliyoko leo taqiyatan biamri ali Muhammad. Tumeambiwa tuisome hii kwa takia, kwa amri ya watu nyumbani kwa Mtume Muhammad. Kwa tutasoma tu kwa sasa hivi, lakini ikija hiyo nyingine basi mtatuona sisi. Sasa hiyo ni dini jamaa. Hapa pana dini. Sasa narudia tena, namalizia muhadhara wangu kwa kusema imani ni kitu chenye thamani. Usifanye ushabiki. Usije ukaona kwamba kuna kitu fulani, labda kuna msaada fulani au kuna kitu fulani, wewe ukaghurika ukenda haraka haraka. Utakiwa utulize akili yako, utafakari mara mbili mbili. Haya niliyoyazungumza mimi ni changamoto kwako wewe. Sasa utafakari, ni maswali yanataja jawabu, yataja jawabu, lakini hayajibiki. Mkitaka majibu yake, iteni munakasha, iteni mjadala, iteni mdahalo wa wazi sokoni, huku Shia huku sisi tukae tuzungumze mada na hizi na haya maswali niliyochokonoa chokonoa haya yazungumzwe ili watu wajue ukweli. Sisi tutaharizwe hapo mbele za watu, tuonekane kwamba tumewazulia watu, au wao sasa watahayari waonekane kwamba kweli hawakuja na dini, ilikuwa ni dini. Kwa mimi mpaka hapa nitakuwa nimefika mwisho. Mtanisamehe nimekwenda haraka haraka, lakini kwa sababu tumepanga ni siku moja na mambo ni mengi na mengine nimeyaacha, lakini hayo yawe yametosha. Tusubiri huo mwito utakaoitwa na Mashia kwa ajili ya mjadala. Mko tayari? Haya. Nadhani kimeshaeleweka.
Kilichobaki sasa ni ule ubishi tu. Sasa tukumalize huo ubishi. Lakini kuelewa watu wameelewa, alhamdulillah. Sasa nakukatisha, mimi nakuahidi wakati wowote kama mathalan watakwenda kinyume na hivi, wasijibu haya niliyozungumza, ikawa wao wanalalamika tu, wazungumza, watukana, hawa hivi hawa hivi, mimi niiteni, ana baitaruha, mimi niiteni. Lakini wacheni mwezi wa Ramadhani upite. Lakini mara nyingine kama watakuja kuzungumza, watafanya hivi, kuna mambo mengi, kuna masala ya kuzungumza, nani kamuua Hussein, nani ilikuwa hivi, muta ikoje, mambo mengi ya kuzungumza, wanapotosha watu. Sasa wao wakija na maneno yote udanganyifu au kinyume, basi sisi tuiteni. Lakini tuwaomba Shia wajitahidi watujibu maswali haya na watualike katika wakati wa kujibu maswali. Sisi tutakuja kuwathibitishia ukweli wa yale walionayo wao kwamba ni mambo ya kipotofu. Na kubwa tutakaloanza nalo ni Qur'an. Je, Qur'ani hii tuliyokuwa nayo sisi ndiyo nyinyi mnaoitakidi au la? Kwa mujibu wa vitabu vyenu, sio nyinyi mnaosema. Kwa mujibu wa vitabu vyenu na maulama wenu. Hili ndio jambo la msingi ambalo tunatakiwa tuanze nalo na mengine yatafuatia. Famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Subhana.
Taib, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, kuna jambo muhimu. Nafikiri muhadhara tumeuanza tangu mwanzo mara mbili, kabla ya swala ya alasiri na kisha baada ya salatul asiri.
Boxi.
Alhamdulillah, kila mmoja amechota kadiri ya alivyoweza kuchota. Lakini ujumbe mkubwa kabisa ndugu zangu ni kwamba kila mmoja awe ni mjumbe na yeye anafikisha kule anakokwenda. Na kikubwa ni kule kuandika haya ambayo yamezungumzwa hapa na Sheikh ameandika.
Hilo si.
Bila kuandika vitabu naona tusingekuwa navyo. Lakini haya pia aliandika Sheikh Muhammad Ayub kwenye kitabu chake hichi ambacho kipo kule pale pale Shamsia, amekiita Ulinde Uislamu Wako. Hichi kitabu amekiandika Sheikh, Ulinde Uislamu Wako. Kitabu hichi kina mambo 65. Mambo 65 haya mwenyewe Shekhe katika uhai wake ameyaita kwamba atakayefanya mambo haya ametoka nje ya Uislamu. Sasa kuna vipengele 9 ambavyo mimi nitavisoma kwa haraka haraka, vingine vitakugusa wewe, vingine vitamgusa mwingine, ndio mambo yalivyo. Cha kwanza anasema kudai utume mpya baada ya utume wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii kuna watu kwamba wanadai kuna mtume mwingine, asema ukisema hivyo ni kafiri. Alafu kuna kumkubali mwenye kudai utume baada ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo jingine, kipengele cha 9 anasema kuwa na shaka kuwa Muhammad ni mtume. Kipengele cha 15 anasema kupunguza neno au kuongeza neno katika Qur'ani. Na kwa mujibu wa Sheikh alivyozungumza na vitabu vya Mashia ni kwamba Qur'ani ni pungufu. Kwa mujibu wa Mashia kuna mambo ambayo yamepunguzwa. Mfano wa haraka haraka, Mungu anatuambia katika Qur'ani, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi. Lakini kishia sio hivyo. Sala sa'ilun bi'adhabin waqi'in lilkafirina biwilayati Ali laysa lahu dafi. Pia Allah anatuambia kwenye Qur'ani kwamba kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kimashia sio hivyo, sio kuntum khaira umma, ni kuntum khaira a'immatin. Vitabu ni hivi hivi, kwa sababu ya muda tu hatukuvisoma. Kuntum khaira a'immatin. Ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Lakini kishia sio hivyo. Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka fi Ali fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu, na mengineyo mengi. Kwa hiyo Sheikh anazungumza ukiongeza ukipunguza umekuwa kafiri. Jambo la kipengele cha 21 anasema kumwambia msomaji wa Qur'ani tumechoka na Qur'ani zako hizo, nyamaza. Sema pia ni tatizo kubwa hilo. Jingine anasema kugeuza mita ya redio wakati inaposoma Qur'ani, ukaweka mita mahali pa muziki wa Kongo. Kipindi hicho ilikuwa miziki mingi ni ile ya Kongo. Sasa hivi kuna kizazi kipya, sio kuna kitu gani, kuna vitu gani. Kipengele cha 50 anasema kusema Sayyidina Abubakar si swahaba. Kipengele cha 52 anasema kumtukana Bibi Aisha mkewe Mtume. Vipengele hivyo na chengine cha 60 anasema kumtukana Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Kwa hiyo anasema mwisho kwamba mpaka hapa nimefika mwisho, wa niliyoweza kuyataja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwe radhi ya sisi kuwa Waislamu. Mwenye kufanya au kusema moja katika haya ametoka katika Uislamu. Nitarudia hapo. Mwenye kufanya au kusema moja katika haya ametoka katika nini? Uislamu. Sasa sijui utamuitaje. Huyu ni Sheikh Muhammad Ayub akatoa anaandika kitabu. Ukimuoa, yasema akimuoa Muislamu ndoa haiswihi, akichinja mnyama haliwi, akifa harithiwi, wala yeye hamrithi jamaa yake aliyekufa. Na kama ana mke aliyemuoa hajawahi kumuingilia atakuwa si mkewe tena. Na kama alikwisha kumuingilia anaweza akawa mkewe kama atarudi katika Uislamu kabla haujakwisha muda wa eda, tangu siku ile aliyotoka katika Uislamu. Ni mamoja na aliyesema au aliyefanya haya ni mume au mke. Vile vile akifa haswaliwi, hakafiniwi, inafaa kushakizia majibwa mzoga wake. Ewe Muislamu, hutaweza kuulinda Uislamu wako ila kwa kusoma. Haya shime kusoma. Mwisho. Haya ndio maneno ambayo kwenye kitabu yametajwa. Vitabu hivi viko vitabu vitatu tu. Kwa wale ambao itakuwa hawana kopi pia watavitoa toa kopi ili wapate zile nakala kuona kwamba hii dawa ya kulingania Mashia sio dawa ya watu baadhi. Ni watu wengi na mashekhe wengi wameandika haya mambo, na mmoja katika mashekhe wa umo Sheikh Muhammad Ayub. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini na jambo la itikadi, manake ni jambo nyeti sana katika Uislamu wetu. Itikadi yako ikichezewa chezewa, kwa kweli ni tatizo kubwa, inawezekana hata Uislamu wako ikawa si Uislamu. Kwa hiyo tahadhari na kusombwa sombwa bila kuelewa, utahadhari kutoa mali yako bila kuelewa, utahadhari kutoa ardhi yako, kutoa shamba lako, kutoa nyumba yako, kutoa kila kitu. Wakati huo Allah anaasiwa au mtume anatukanwa, masahaba anatukanwa, wewe unawashajiisha watu namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, haya machache ndio ambayo leo tumeafikishwa na Mungu kuyafikisha kwenu. Tunawaombea amani na muwe katika Uislamu siku zote, muwapende masahaba na muwaheshimu, na vile vile kuulinda Uislamu popote pale mlipo. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.